Maduka ya mbao haipendezi kabisa mbao zake jinsi zilivyopangwa. Imepita karibu na shamba. Kama tulivyosema tunatunza mazingira. Hii miti imechanganyikana miturunga na paini patula. Kwa hiyo hii miti ni kazi sana kuipruni. Ukiipruni hii miti unashangaa inaua hii miti ya asili. Kama unavyoona hapa mtazamaji, mahala popote ulipo, na ndio maana tukasema tunalinda mazingira, sababu shamba letu kama hili limechanganyikana na miti ya asili. Na ndio maana inatuwia kazi ngumu sana kufanya kazi kwenye mashamba ambayo yako karibu na misitu ya asili. Hivyo na sisi, na ndio maana tunajiita ni watunzaji wa mazingira, kwa sababu hii miti huwa tunapanda tunaichanganya tu na mashamba yetu ambayo yako karibu na misitu ya asili, tunachanganya tu paini na misitu ya asili, basi tunaiacha hivyo hivyo kwa ajili ya kutunza uoto. Hiki ni chombo tunachotumia katika usafiri tunapokuwa tunaenda mashambani. Lakini pindi tunapokuwa tumefika kijijini, tukitokea mjini kutafuta bidhaa, tunaacha hiki chombo, tunachukua pikipiki. Tukifika tena sehemu tukienda na pikipiki, tunaacha pikipiki, tunaenda kwa miguu. Usafiri unaoaminika sana duniani, usafiri wa 11.
Ndio.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, habari ya kazi?
Salama salama, tukumekucha salama.
Na salama. Hivi ulifikiria nini mpaka ukawa mpandaji wa miti na lengo lako lilikuwa ni nini hasa?
Lengo la kupanda miti, nilikaa chini, nilifikiria sana juu ya maisha yangu. Niliona maisha yangu kitu ambacho kinaweza kunitoa katika maisha ni kupanda miti. Unajua vijana wengi tunatafuta hela asubuhi, ikifika jioni tunatafutana kwenda kuzitumia kwa siku hiyo hiyo. Tunapenda sana kutafuta hela za kutumia siku hiyo hiyo. Lakini mimi nilivyofikiria, kwa sababu nilikuwa naishi kijijini, nikaja mjini hapa, nikaanza kufanya survey namna maisha ya watu wanavyoishi, namna vipato vyao ukilinganisha mjini na vijijini. Ndipo nikaja kugundua kwamba hapa mjini baadaye kutakuja kuwe na uadimu sana wa mbao, kwa sababu nikafikiria kwamba nyumba inajengwa, mtu mwingine na ameplani bati, mtu mwingine ameplani simenti, mtu mwingine ameplani singboard, mtu mwingine ameplani anafyatua tofali kwa kutumia mashine za kupigia bloko. Watu wengine wanafyatua tofali za udongo, lakini wanazichoma, wanazipaki. Pia na mimi nikaona katika nyumba basi nifanye sehemu yangu ya mbao, na ndio maana nilianza kupanda miti kwa ajili ya kupasua mbao hapo baadaye. Lakini nilipiga hesabu zangu kwamba ni nani watakuwa wateja wangu wakubwa. Wateja wangu wakubwa nilipiga hesabu zangu hapo, nikaona ni wanafunzi wale wanaomaliza elimu ya juu, kwa sababu hao watu ukiangalia kwenye vyuo wanaomaliza ni wengi sana, lakini ukija huku vijijini kazi wanazokuwa wanahitaji kufanya unakuta hazipo, na wao wanapenda sana kuajiriwa. Sasa watu wote hatuwezi kufanya kazi ya kuajiriwa. Unakuta serikali inatoa ajira chache, watu binafsi wanatoa ajira chache, makampuni ya watu binafsi unakuta wanatoa ajira chache. Lakini pia mimi ninachotaka kusisitiza ni kwamba pia hata tukisoma tujitahidi kutafuta vyanzo mbadala wa kujiajiri badala ya kutegemea tu kuajiriwa, kwa sababu ajira zimekuwa ni chache. Hivyo tunapokuwa tumesoma huko, kwa sababu tumesoma tumejifunza habari za stadi za kazi. Kwa hiyo hii habari ya stadi za kazi ndio hiyo inayotusababishia watu ambao tunakuwa tumekosa ajira kwenda kuifanya hiyo kazi kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi na taifa kwa ujumla. Kwa sababu kwanza unapokuwa umeenda kufanya kazi hiyo kwenye stadi za kazi, wewe mwenyewe tayari unakuwa umepata ajira hapo, unakuwa umeepukana kabisa na dhana ya kutafuta ajira. Hivyo ndio maana utakuta watu wengi baada ya kukosa ajira wanaanza kujiingiza kwenye mambo ambayo hayafai, mambo ya siasa. Lakini ndugu yangu, hebu fikiria, watu wote tutakuwa wanasiasa, na kuna muda wa siasa na kuna muda wa kazi. Hivi wewe muda wote utakuwa unafanya kazi ya siasa? Kwa maana hiyo uchaguzi ukishapita, basi natakiwa tujitahidi watu tuingie kazini, tusibaki kuwa wanasiasa. Kwa sababu ndugu zangu, nawaambia na kuhakikishieni kabisa kwamba hatuwezi kufanya mambo ya siasa muda wote mpaka tunavyokuwa tunafika kwenye chaguzi zingine. Kuna muda wa utendaji, wa utekelezaji wa kazi na ahadi ambazo tulipewa. Alafu vile vile tunaweza kuishi bila siasa, lakini hatuwezi kuishi bila miti, kwa sababu miti ndio inaanzisha mambo yote. Miti ndio inaanzisha mito, miti ndio inaanzisha mvua, mito ndio inasababisha tupate mazao hayo. Lakini vinginevyo, kwa watu ambao tuna nafasi zetu, mimi nawasihi sana tujitahidi kupanda misitu. Ya kubaki watu wote tunakuwa na kazi za kuiga, na hivi watu wote hatuwezi kufanya biashara za maduka, watu wote hatuwezi kutegemea kuajiriwa serikalini, watu wote hatuwezi kutegemea kuajiriwa kwenye sekta za watu binafsi, watu wote hatuwezi kutegemea kuwa madereva. Na ndiyo maana mimi nikachukua nafasi hii kwamba mimi nirudi kijijini nikajipa.